Update.
Katibu mkuu wa TFF hapa nchini amefika hapa mkoani Tabora na kukutana na wadau wa mpira hapa mkoani Tabora, ambapo ameweza kuchukua changamoto pamoja na mawazo yao ili kuweza kuboresha sekta ya mpira hapa nchini.
Ligi kuu ya Vodacom unaweza kuangalia imeimarika kwa kiwango kikubwa na wewe ni shahidi kwamba ukiangalia ushindani mpaka leo hii karibu timu 10 ambazo zipo chini, yeyote yule anaweza akashuka daraja au akacheza playoff. Kwa hiyo unaweza kuona ligi imekuwa ina hamasa kubwa, lakini kingine ni kwamba ligi imezidi kuboreka kwa maana ya kwamba hata kiwango cha fedha ambazo vilabu inakuwa inavipata kimekuwa ni cha kuridhisha. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ligi inazidi kuwa na ubora. Kwa maana ya changamoto nyingine ni kwamba ligi ikishaisha kutakuwa na tathmini kubwa kama ambavyo imekuwa inafanyika kuangalia jinsi gani ambavyo msimu ujao utakuwa bora zaidi kuliko msimu uliopita. Kwa hiyo ni wahakikishie tu wadau wa mchezo wa mpira wa miguu kwamba bodi ya ligi kuu Tanzania kwa maana ya TPLB ambayo ni organ ya TFF itafanya tathmini pamoja na vyombo vingine vya TFF kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha ligi yetu ikawe moja ya ligi bora kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yatafanyiwa kazi kwa kabla ya msimu ujao wa ligi haujaanza.
Serikali inapanga, inatenga pesa kuingia kwenye idara, kama ni idara ya michezo kwa maana ya shughuli za kiserikali, kama ni idara ya utamaduni, idara ya utamaduni kwa maana ya kiserikali, lakini haitengi pesa kuja kuendesha mpira. Nimekaa miaka 5 na bahati nzuri nilikuwa kamati inayoshughulika na mpira, kwa maana inayoshughulika na Wizara ya Habari, Wizara ya Michezo na Sanaa na Elimu pamoja na Afya. Hata senti 5 haijawahi kupangwa kwenda TFF. Kwa hiyo nadhani ni uelewa. Tuwe tunaelewa, tusidhani kwamba serikali inakuja kuendesha mpira. Silisemi kama mwenyekiti, nalisema kama mbunge. Najua nitamaliza shughuli hizi tarehe 27 Oktoba kwa mujibu wa taratibu zetu. Nakupa maneno yasiyokupindisha. Hakuna senti 5, hata mama sita ungemuuliza, hakuna pesa inayoletwa kwa ajili ya kuendesha mpira. Kwa hiyo ndugu zangu, tuelewe hilo. Na ndio maana vilabu vimepewa uhuru. Klabu mnapoanzisha ni mali yenu, sio mali ya serikali. Serikali inasaidia labda kwenye viwanja, kuendesha taasisi hizo. Kwa mtu mmoja alizungumza habari ya vikao na ligi. Ziko FA za wilaya, hivyo vikao vya kikatiba hazifanyi. Ziko FA za wilaya, hata ligi hawana. Uongo kweli? Hey. Kwa hiyo huu ni mnyororo. Ukitoka huko TFF inakuja taarifa, taarifa FA, hata vilabu hata vilabu havifanyi vikao.
Havifanye vikao.
Watu wanajikusanya tu tayari. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Katibu Mkuu, bahati nzuri mimi huwa sina kukunja kunja. Twende mnyororo wote huu, wote tuwe sehemu moja.
Hatufanyi vizuri ni kutokana na watu wa Tabora sasa hivi hatukushikamana, kuanzia viongozi wa vilabu mpaka viongozi wa FA. Ndio kitu kinachofanya sisi tusipige hatua katika soka la Tabora.
Kimsingi kama mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Kaliua, nimejifunza vitu vingi sana kupitia Mheshimiwa Katibu Mkuu. Kwanza amekuja na mpango mkakati waliopanga kama TFF wa kuweza kuendeleza michezo ndani ya TFF na taifa kwa ujumla. Mimi kama wilaya ya Kaliua nimejipanga na mimi kupitia target ambazo amekuja nazo katibu mkuu. Nimepata vitu vingi ambavyo na mimi naenda kuvifanyia kazi, hasa kama ombi nililokuwa nimemuomba katibu mkuu anisaidie kupata wakufunzi kwa ajili ya kuendesha kozi za makocha pamoja na waamuzi ili kuweza kuinua soka.
Mawazo walioyatoa wadau wa mpira hapa mkoani Tabora natumaini yatazaa matunda na kukuza soka la hapa nchini na barani Afrika. Kutoka hapa mimi ni Raheli Nyabali, hii ni Mwanantala Update. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata updates zetu.
Mwanantala Update.